Naam, barabara mtazamaji, popote pale ulipo, natumai kwamba Jumatano yako imekuwa njema na yenye matumaini makubwa kama alivyopanga Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo alilopanga linaweza kupanguliwa. Ndio hivyo basi akaweka ahadi ya mimi na wewe kuweza kupatana tena ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni nyingine njema na wateule kuweza kukuletea dakika 30 za matangazo yenye utendeti na uhakiki mkubwa. Tuandamane hadi tamati, unabudi ila kustakiri. Mimi ni Chris Sambo, nitakuwa naye Jane Mwangi katika lugha ya ishara, lakini kwanza tupate taarifa tulizozipa kipaumbele.
Nairobi ni BBI. Nataka waone kwa mkono. Nairobi ni
Kinara wa ODM Raila Odinga kutana na viongozi wa chama cha Jubilee na ODM kupigia debe mchakato wa BBI kaunti ya Nairobi.
It is up to the county to say they are confident.
Na magavana na hazina ya kitaifa waafikia makubaliano kuhusu ugavi wa fedha kwenye kaunti zote 47.
Why should you have a problem in bringing your cargo here?
Rais Uhuru Kenyatta afanye ukaguzi kwenye ujenzi wa jumba la hifadhi ya mizigo iliyoagizwa kutoka ng'ambo. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Chris Sambo, atakayekuwa kwenye lugha ya ishara ni Jane Mwangi, na tunaanza na taarifa kwamba Spika wa Seneti Kenneth Lusaka ameidhinisha kubanduliwa afisini kwa seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kama kiranja wa wengi katika bunge la Seneti. Lusaka amekiri kwamba sheria ilizingatiwa vyema na chama cha Jubilee walipokuwa wakimng'atua Kang'ata kutoka afisini na nafasi yake kuchukuliwa na seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Kwa upande wake, seneta Wamatangi amesema kwamba yuko tayari kutumia nafasi hiyo kuimarisha utendaji kazi wa bunge la Seneti. Jumatano ya leo kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza mikakati ya kupigia debe mchakato wa BBI, mara hii akikita kambi katika kaunti ya Nairobi.
Mukisema tutafanya.
Odinga amefanya kikao na wenyekiti wa matawi ya chama cha Jubilee na kile
And the documents that to me are not confidential. These documents that can be seen. So they will be availed for those who want to see. As you know, the Speaker does not belong to any political party. I only convey what have been given by the leaders of the various political parties. Whether they held meetings or not, that is not my business. My business is to, I trust that what I'm brought by the leadership is a true record of what exactly happened. So thank you for your contributions.
To assure you that you can expect from me that I'll be not only fair, but right, Mr. Speaker. So thank you, Mr. Speaker. I want to accept and thank all the members of this House. I'll do my best to make sure that we have got a Senate that is respected, Mr. Speaker, that passes good laws, and Mr. Speaker, one that is more united than when we came in. Thank you, Mr. Speaker.
Na mtazamaji, utatuwia radhi kwa mchanganyiko huyo wa picha ambazo ulikuwa unazipokea. Ni kwamba unapotumia mitambo hauwezi ukakosa doa. Tusonge mbele ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amefutilia mbali uamuzi wa mahakama kusitisha tume ya mipaka IEBC kuwasilisha mswada wa BBI kwenye mabunge ya kaunti. Akizungumza hii leo, Odinga amesema kuwa hababaishwi na uamuzi huo na kwamba utaratibu wa kuhakikisha BBI inapitishwa ungali unaendelea. Jumatano ya leo kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza mikakati ya kupigia debe mchakato wa BBI, mara hii akikita kambi katika kaunti ya Nairobi.
Mukisema tutafanya.
Odinga amefanya kikao na wenyekiti wa matawi ya chama cha Jubilee na kile cha ODM ambapo amenadi sera za BBI akitafuta uungwaji mkono katika kupitisha mswada huo.
We want to tell them that they don't know that they don't know. Yeah. Kwa hivyo tuache wale waanze kubweka. Ngurumo ya chura haiwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Kwa hivyo sisi hatuwezi kutishwa, hatuwezi kurudi nyuma.
Mikakati anayoweka Odinga ikilenga kuunganisha kikosi kizima kaunti ya Nairobi kuhakikisha mswada huo unapitishwa kwenye mabunge ya kaunti.
Ili itakuwa ni ile movement kubwa kabisa ambayo inaelekea huko. Hakuna mtu ambaye anaweza kuyazuia hii movement ifike kule tunataka kuelekea. Mto Nile imetoka Victoria inaelekea huko Mediterranean. No force will stop it from going to the Mediterranean. Itafika wapende wasipende.
Hata hivyo, awali mahakama ya juu ilitoa uamuzi kusitisha IEBC kuwasilisha mswada wa BBI kwenye mabunge ya kaunti, hili likionekana kuwa pigo kwa mchakato wa BBI. Hata hivyo, Odinga hii leo akifutilia mbali uamuzi huo na kushikilia kuwa mchakato wa BBI utaendelea.
But the courts also live in Kenya. They're not living in heaven. They understand the urgency of the matter. So we know that our courts are going to be reasonable and will deal with this matter in terms of the importance that it deserves. So we are not worried.
As we go down, as we go to the mashinani, this is in Nairobi County, Injili, tunaenda kuchapa Injili. Injili ambayo ni ya BBI. Yes. Tunajua ya kwamba chenye kimekuwa kikiendelea ni propaganda. Wenye ambayo wanaongea mengi ni personal interest ambazo wako nazo, wanataka ya kwamba ifike wakati ya uchaguzi, kama pengine wakibahatika hiyo ya kwamba wamechukua uongozi, watuongoze tena na fimbo.
Hatutaki matusi, tunataka amani. Na sisi hapa Nairobi tunasema kwamba kiongozi yote ataleta vurugu Nairobi hii, tuna send warning ya kwamba hatutakubali waingie, na wakiendelea na hiyo tabia watakutana na wana Nairobi. Na wana Nairobi wako kwa Jubilee, wana Nairobi wako kwa ODM, na vyama vyetu tumekubaliana ni BBI.
Tayari mabunge ya Siaya na Kisumu yameshapitisha mswada wa BBI, huku joto la kisiasa likizidi kupanda. Katika mikutano ya hivi karibuni, kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akipigia debe BBI katika kaunti za Turkana, Nairobi na maeneo ya Nyanza alikofanya mkutano Jumamosi na viongozi. Naam, tukisalia na masuala ya BBI ni kwamba kaunti ya Kirinyaga inastahili kuwa kaunti ya kwanza eneo la Mlima Kenya kupitisha mapendekezo yaliyomo kwenye mswada huo. Haya ni matamshi ya gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru alipokuwa akihutubia wawakilishi wadi wa kaunti ya Kirinyaga hiyo mapema hii leo. Kulingana na gavana Waiguru, ripoti ya BBI itaunga mkono maendeleo ya kaunti. Faith Kaulu ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
As we all know, we are in a constitutional moment, a moment that calls on us leaders to amplify our voice and secure the interests of our people.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amehimiza wawakilishi wadi katika kaunti hiyo kuunga mkono mchakato mzima wa BBI.
As a county, we stand to benefit in many ways from the BBI proposals.
Akizungumza alipohutubia bunge la kaunti ya Kirinyaga, Waiguru ametaja kuwa mapendekezo yaliyomo kwenye BBI yatapelekea kuongezeka kwa fedha zinazotengewa kaunti hiyo kutoka bilioni 4.8 hadi kufikia bilioni 8.
The allocation to counties will increase from the current 15% to 35%. In Kirinyaga, we will receive an increment in our equitable share allocation from the current 4 billion to 8 billion shilling.
Pamoja na kuhakikisha kuwa kila wadi katika kaunti hiyo imepokea angalau milioni 400 kwa minajili ya kufanya maendeleo.
The provision of a minimum 5% allocation towards Ward Development Fund in Kirinyaga will guarantee at least 400 million to every ward every year.
Huku akipigia debe ripoti ya BBI, Waiguru amesisitiza ya kwamba mapendekezo yaliyomo kwenye BBI yatahakikisha kwamba kaunti hiyo imejiendeleza pamoja na kujitegemea.
This amount will enable us realize enormous development for our people and reduce dependency on the national government.
Licha ya kusifia BBI na kuivalisha mapambo kemkem, wawakilishi wadi wa Kirinyaga wamedai kwamba hawana haraka kupitisha ripoti hiyo pasipo kujadiliana kwanza na kuelewa umuhimu wa mapendekezo yaliyomo.
Hili ni jumba la sheria, na likiwa jumba la sheria lazima tufuate taratibu zile zinafaa kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi kulingana na mipango ya kisheria.
Kuhusu BBI, na tunasema tutaketi, BBI ililetwa kwa bunge, tutaketi tuiangalie, tusome hayo mambo, tuyaone, tujadiliane, tujue the way forward, halafu hata tutaenda kwa Wanjiku ili tuweze kujua ni nini iko katika BBI.
Sisi hatuwezi kukimbilia kama wale wengine venye wanakimbilia, unasikia wanapitisha kitu ambacho hakijaendeshwa kulingana na sheria.
Kufikia leo hii mabunge ya kaunti ya Siaya na Kisumu tayari yamesema ndio kwa ripoti hiyo, huku macho yakizidi kuangaziwa kwa mabunge mengine ya kaunti ili kufahamu iwapo ripoti ya BBI itafika debeni au la. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.
Kwingineko ni kwamba serikali za kaunti zitatengewa shilingi bilioni 53.5 zaidi katika bajeti ya kitaifa ya mwaka 2021-2022. Haya ni kulingana na Baraza la Bajeti na Uchumi baina ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa inayosimamiwa na Naibu wa Rais William Ruto. Cornelius Omuse ana maelezo mengi zaidi.
Hatua hii inamaanisha kwamba serikali za kaunti kote nchini zitapokea jumla ya shilingi bilioni 409.88 katika mwaka wa kifedha uliopangiwa. Tarakimu hiyo inajumlisha shilingi bilioni 370 zinazohitajika kisheria, bilioni 7.53 kutoka mapato ya serikali ya kitaifa na bilioni 32.34 za msaada na mikopo kutoka kwa washirika wa kimaendeleo.
I am very happy that both the comptroller and the chair, the caucus chair of the CECs confirm that there is now a better mechanism of working together to ensure that there is a smooth operation between the comptroller, who is discharging her responsibility in accordance with the constitution and the law, and the CECs who also, and the counties who require the necessary approvals for them to implement their mandate.
Kulingana na Ruto, hatua hiyo imetokana na matarajio ya kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato ya kitaifa katika kipindi cha fedha cha mwaka 2021-2022, wakati ambapo makali ya korona yatakuwa yamepungua. Naibu wa Rais vilevile amehimiza afisi ya hazina ya kitaifa na ile ya mhasibu mkuu wa serikali pamoja na serikali za kaunti kubuni kamati maalum itakayoshughulikia deni za serikali za kaunti.
The Comptroller of Budget, the Auditor General, to make sure that this issue of pending bill or pending bills does not become a place where we destroy local enterprises because of non-payment of bills.
Kulingana na Ruto, hatua hiyo mpya itatoa taswira mwafaka kuhusu deni ambazo serikali za kaunti zinafaa kuwalipa wale waliofanya nao biashara. Waziri wa Fedha Ukur Yatani katika mkutano huo amekiri kwamba changamoto ya deni haikumbi tu serikali za kaunti bali pia ya kitaifa.
The issue of pending bill is very dear to the National Treasury because for us to continue supporting the business entities there who are engine of growth, many of them have complained. We also see them. We have seen business collapse. We have seen auctioneers on the doors of most of these business entities, particularly the SMEs.
Mkutano huo ulihudhuriwa na Waziri wa Fedha Ukur Yatani, magavana mbalimbali pamoja na mwenyekiti wa ugavi wa mapato nchini Daktari Jane Kiringai, mwelekezi wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o, makatibu wakuu serikalini pamoja na mawaziri kutoka kaunti mbalimbali nchini. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Wanachama wa ODM walio na ulemavu wamejitokeza na kumtetea mbunge Junet Mohamed kwa matamshi aliyotoa dhidi ya seneta mteule Isaac Mwaura. Katika semi zake, Junet alitajwa kutumia lugha ya ubaguzi dhidi ya seneta Mwaura aliye na ulemavu wa ngozi. Hata hivyo, hii leo wanachama walemavu wa ODM wameshutumu seneta Mwaura na kudai kuwa amekuwa akijihusisha na siasa gushi za kumzolea yeye umaarufu wa kisiasa.
Waruiru. And this has been the norm, and it has brought the insensitivity in a political sense, and we should not be crying foul when it starts with us.
We know the history of Honorable Isaac Mwaura. He is a problem maker from way back, and he is a thankless person. He never thanks anyone. ODM was the first political party to give him an opportunity for representation, but he went forward to abuse His Excellency, our party leader. He went ahead to Jubilee, and he is also abusing the party leader of Jubilee. Mwaura said something way back. He said that Raila sacrificed his own son. So that means that Mwaura is a negative-minded person. He is not a person who is appreciative for whatever he has been given and the opportunities that he has been given.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk. Usibanduke uliko, maanake nikirejea yapo mengi zaidi tuliyokuandalia.
Begins as a seed.
A marriage is instituted.
You now embark on the work of watering it, cultivating it,
creating legacies from one generation to the other.
That is what growing families takes.
And for powerful discussions on family as we answer questions, demystify myths, and touch on those controversial topics, tune in to KirkTV as we talk, talk, and talk a whole lot more about family.
As we grow my family, grow your family, and grow our families.
Because a stable family is a stable society. Join me, Faith Kaulu, together with Reverend Edward Karanja and Professor Catherine Gachutha on Transforming Families, right here at KirkTV.
It takes courage to stand up for the society.
To quote Barack Obama, we are borrowing the future of our children.
Going miles to offer free positive advice for reforms.
That these parties are owned by individuals.
Rebuking injustices both from the rulers and citizens.
Having majority and minority. So all these discussions definitely goes through a people-centered process.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m., tune in to KirkTV and join Cornelius Omuse with Kenyans from all affiliations and be part of the reforms journey on matters politics and governance.
Wacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, msiwazuie.
I am not a mistake. I am not a mistake.
Welcome to Kirk Watoto. We're very glad to have you. In this show, we have 4 segments.
I always get excited for this particular moment when we raise generation for Christ.
Do you know that Jesus loves you so, so much and he has given you talents?
The aim of this program is to make sure that it nurtures your talent.
By the way, kukuwa na baraka si pesa mingi, ni kuwa na Yesu ndani ya moyo wako na kujipenda na kujua ya kwamba you are not a mistake.
Wow! Let's do this.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji tuweze kuangazia taarifa zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta leo hii amezuru kituo cha uondoaji wa mizigo ya kitaifa jijini Nairobi ili kukagua jumba la hifadhi la serikali lililokarabatiwa na uwezo wake kuongezwa ili liweze kuhudumia takriban wafanyabiashara 400 wadogo. Vincent Kerosi ana mengi zaidi.
Katika ukaguzi huo, rais amesema kuwa dhamira yake ni kuhakikisha kuwa biashara ndogo ndogo zinakuwa kwa kiasi kikubwa na kufungua nafasi zaidi za ajira.
Na sasa tuko na facility ambayo inaweza kuhandle a minimum of 10 containers every day. Jameni, sasa ni nyinyi mshindwe na biashara.
Kituo hicho maalum cha kuhifadhia mizigo, kulingana na rais, kitakuwa cha mafao makubwa kwa wanaoingiza mizigo humu nchini, haswa kwa kuwa kiko kwenye eneo la kati katika safari ya uchukuzi.
Na tukatembea pamoja na wao na tukasema, kwa nini basi tusitumie huu uwanja kusaidia wafanyabiashara wetu wadogo wawe na uwezo wa kuwa na pahali ambapo wanaweza kuja kuchukua mizigo yao bila shida nyingi, na pia ni karibu na pahali ambapo wanafanya biashara zao.
Rais Uhuru amechukua fursa hiyo pia kuipigia debe ripoti ya BBI huku akiwasuta wanasiasa wanaoipinga ripoti hiyo. Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba katika uongozi wake atahakikisha kwamba kabla ya kutoka uongozini mnamo mwaka 2022 wanabiashara wadogo wadogo watanufaika pakubwa kutokana na kazi wanayoifanya,
ambazo sio halali, ambazo zinaweza kuumiza afya na maisha ya Wakenya wenzako, ambazo zinaweza kuhatarisha maisha ya wenzako, alright?
We cannot allow that. Can we all agree on that, consolidators?
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Nimefurahia sana.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Vincent Kerosi na kuangazia taarifa nyingine ni kwamba hazina ya chakula humu nchini imeanzisha mpango utakaowaruhusu wanunuzi wa bidhaa kwenye maduka kuu kutoa pointi zao kwa minajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Akizungumza leo hii kwenye duka la Chandarana jijini Nairobi, mkurugenzi wa hazina ya chakula nchini John Gathungu amewarai Wakenya kuunga mkono azma hii ya kutoa ufadhili wa chakula kwa Wakenya wanaoishi na uchochole humu nchini kwa kutoa pointi zao za wanapofanya ununuzi.
The initiative will see us through feeding many people who are very vulnerable. For every point that is donated by a customer, they are doubling that point. So we are able to achieve even much more than we would have achieved. So what we are doing today is that we are receiving some of the foods that have been donated through the points that have been donated by the customers. We don't receive cash. Once a customer donates the royalty point to Food Bank in Kenya, this is converted into cash, and the cash is what is then converted to this food.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba magavana wa eneo la Pwani leo hii wamekutana katika kaunti ya Taita Taveta ili kujadili uongozi na siasa za eneo la Pwani. Kwa kauli moja, viongozi hao wametaka wanasiasa wengine kuunga mkono kiongozi wa eneo la Pwani iwapo mmoja wao ataamua kugombea kiti cha urais, huku akisema kwamba ni wakati wao kuungwa mkono katika azma yao ya kujiendeleza kisiasa. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, viongozi hao wamemteua gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja kama mwenyekiti wa jumuiya ya Pwani. Samboja atashikilia nafasi hiyo kwa miaka 2. Mkutano huu wa faragha ulihudhuriwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Kilifi Amason Kingi, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja na gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana.
Yeah. Tuko tayari.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la Pwani kuhusiana na siasa za eneo hilo ndio inakamilisha taarifa za Mwale wa Kirk, na mimi sina la ziada kama kawaida, ila kukupa wewe asante kwa kustakiri mwanzo hadi tamati. Mimi siku zote niite Chris Sambo, nitafurahi sana. Aliyekuwa kwenye lugha ishara ni Jane Mwangi. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, na kutakia usiku mwanana na kwa heri majaliwa, tupatane juma lijalo.